Kwa hiyo sasa uona kama utaninyima mimi shauri yako. Habari zenu jamani. Manyoni oye! Mimi ni mtoto wa wapi? Wa Manyoni. Mimi nimekuja Tanzania 73 nikiwa na miaka 23. Nimesoma Tanzania. Mimi nimesema mimi nataka kuwa mtu ambaye naongea na moyo wa watu. Lazima nifahamu. Na kuweza kuwafahamu lazima niende nikasome. Nile ugali pamoja nao. Nimeenda Kipalapala miaka 4. Mzungu peke yangu. Nikapata ushemasi katika uwanja wa nini pale tulipokuwa tunacheza mpira, sio tunacheza bado mpira pale. Baadaye Baba Askofu Mabula akasema, Vicenti, lazima mimi nikupadrishe. Lakini sasa siwezi kukupadrisha hapa Tanzania kwa sababu wewe kweli umesoma Tanzania, wewe ni mtoto wa Tanzania, lakini lazima ukumbuke na nyumbani. Akaja nyumbani kwangu kabisa Italia, akanipadrisha pale. Kwa hiyo basi tangu 77 nikarithi hapa kazi iliyokuwa nafanya Padri Joseph. Akanikabidhi hiyo parokia, na hapo ambapo palipo hii miti, kabla hajaondoka nikasema lazima uweke jiwe la msingi la kanisa. Weke, bado hatujafanya, tuweka jiwe la msingi. Unakumbuka Joseph? Nina picha. Hapo hapo tulikuwa chini hapa, hakuna hapa kuwepo na miti. Basi kwa hiyo tuliweka pale jiwe la msingi, na baada ya pale akanikabidhi sasa niweze kujenga hilo kanisa. Nimejitahidi, nimefanya, lakini hii sio kazi kubwa. Sasa kilicho cha msingi, mimi ninasema kitu kimoja. Mimi kweli najisikia mtoto wa Manyoni, kweli kabisa, pamoja na kwamba nimekaa hapa miaka 25 nikiwa paroko hapa, lakini potelea na mbali. Ni kwa sababu tangu ujana wangu nilikuwa hapa. Nilikuwa kocha wa Ajipu Sports Club. Ilikuwa inasifika mpaka mkoani, mpaka taifa. Ajipu oye! Timu ya Ajipu walikuwa wanatuogopa, mzungu kocha we. Tulikuwa tunachukua kombe la mkoa mpaka tukachukua mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, tukasema hapa pole sana padri, siwezi kupata mara ya tatu. Tuna kikombe hicho hicho tu kimoja. Ukichukua mara tatu itakuwa ya kwako. Tutapata wapi nyingine? Haya sawa, tutafanya mwaka mwingine basi. Wewe potelea mbali. Sasa ndio mimi ninasema kitu kimoja. Hapo mara ya tatu, mara nne nilipokuwa nafanya hivi, nilikuwa nimeanza kulia. Nikikumbuka hapa nilipopokea kutoka kwa Padri Joseph, sawa, tulikuwa na parokia ya Itigi, lakini basi ndipo tulipofanya. Baadaye ikaanza na Chikumagwa, ikaanza basi kugawa. Itigi ilikuwa imesha tangu 73, Mario alikuwa ameshaanza, Padri Dino na Ernest wakaanza Chikumagwa, lakini bado parokia ilikuwa kubwa sana sana sana, na kule kwenda kulala huko porini kwa sababu ya kunini, ya kukaa siku moja mbili katika nini, ilikuwa kawaida kabisa, ilikuwa ndio namna yetu tulivyokuwa tunafanya. Nilipokuwa nasema kitu kimoja, niseme kitu kidogo. Mara nyingine nilipokuwa naenda nilikuwa nimechoka sana, nilikuwa hata nasinzia, naendesha lakini nusu nasinzia. Baadaye nilipokuwa nafika pale, basi najaribu, uchovu upo na lazima nihubiri, nisome, fanye ibada na nini. Mara nyingi nilikuwa nasema, Vicenti, sasa ina kazi gani hiyo? Hata sijui kama atakuelewa. Baadaye sasa mbona ni mbali, si uache tu. Baadaye nilikuwa nasema, Vicenti, wewe umeambiwa nenda kapande, wewe upande, hujui mbegu gani leo utapanda. Mungu amepanga nini kupanga leo? Pandisha mbegu zangu ninazokupa mkononi, pandikiza. Na ndio nilikuwa nafanya, hata pamoja na kwamba kwa miaka mingi nilikuwa hapa peke yangu, nilikuwa nitawala hapa, nilikuwa peke yangu hapa. Mapadri walikuwa wanasema utajuaje peke yako? Mimi si peke yangu, nilikuwa na masista. Na leo nasema asanteni sana masista wangu, asanteni sana. Na kwa namna ya pekee Sister Rosalia lazima nimseme, kwa sababu kweli kama niliweza kufanya miaka minne peke yangu, nilikuwa sikuwa peke yangu, tulikuwa tunafanya pamoja. Na jimbo linaweza kuwa hapa shahidi. Mpaka jimbo walikuwa na tutumia sisi hapa. Gazeti la Kengele tulianzisha sisi, mimi na Mama Rosalia pamoja na Mangi ambaye juzi amenichukua, nimesikitika sana.
Nilikuwa nafanya kazi hata kwa ajili ya Singida. Nilikuwa parokia ambayo parokia zote hapa tulikuwa tunafanya semina ya ndoa, wote walikuwa wanatoka pale maktaba ya zamani. Baadaye sijui semina sijui ya jando, tulianzisha jando ya Kikristo na wote walikuwa wanakuja hapa. Parokia ya Manyoni ilikuwa inasifika kweli jimboni kwa sababu ya maendeleo ya kidini. Baadaye kuanzia mwaka wa 90 Mungu akasema sasa dini umefanya kutosha, sasa watu wanahitaji na mambo mengine. Kwa hiyo basi tuanza kujenga shule, tukaanza kujenga nini, baadaye tukajenga kanisa, baadaye tukajenga hilo, baadaye tukaanza mambo ya project, water project na nini. Basi kuanzia pale Mungu akasema pamoja na kupandikiza neno la Mungu, namwambia Mungu anakupenda, uonyeshe kwa matendo kwamba Mungu anakupenda. Na ndio kazi zote za kimaendeleo zilizofanyika. Kwa hiyo mimi namalizia, nimesha lia ya kutosha hapa nikiwa peke yangu, nikiona umati huo. Nikasema Vicenti, unajua hapo ulikuwa umepanga nini? Kwenye mchoro hapa ni nyumba ya mapadri. Hapo unapokaa ninyi, nyumba ya mapadri mpaka kule nyuma. Nikasema ni afadhali hapa ni watu wako hapa kuliko nyumba ya mapadri. Nyumba ya mapadri watafanya pale, haina shida. Sasa nilipokuwa naona umati huo nilikuwa nalia kweli. Nilikuwa nasema asante Mungu. Kumbe nilipokuwa nasafiri nimechoka na sinzia, ulikuwa unapandikiza wewe mbegu. Ninakushukuru. Na leo nashukuru wote. Manyoni mtakuwa kila mara moyoni mwangu. Kama nitakufa mtanizika hapa, kama sivyo sijui Mungu apende. Tumsifu Yesu Kristo.